Kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 91, nitasoma mstari wa 14 mpaka 16. Kuna kitu cha msingi hapo, nisikilize. Sema, kwa kuwa amekaza kunipenda,
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa
nitamuokoa na kumweka palipo juu.
na kumweka palipo juu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda.
Kwa kuwa amekaza kunipenda.
Manake amekomaa. Yawezekana kuna jaribu lipo, lakini amefanya nini?
Amekomaa.
Unaelewa maana ya kukaza wewe? Hivyo wewe wanaume, niye si mnaelewa? Unaenda kwa mwanamke anasema sikutaki. Wewe mwanaume gani una sura mbaya? Unarudi tena unamwambia hivi, unajua nakupenda? Unajua nakupenda wewe? Anakukataa tena. Anasema kwanza angalia, mtu mwenyewe ukitembea, yani kichogo wewe kipo mbele wakati wenzio kipo nyuma. Lakini bado unaenda unasema ah. Unakaa siku mbili tatu unaambia habari za saizi dada, unaendeleaje? Baadaye anaanza kusema unajua nakupenda. Kwa nini ulikaza? Kukaza. Kufanya nini? Kupenda. Unaelewa kukaza kupenda eh? Unakaza, komaa, yani unakomaa kwa kuwa amekaza kufanya nini?
Kunipenda.
Kunipenda. Kwa kuwa amekaza. Amekaza.
Kaza.
Narudi, amefanya nini?
Amekaza.
Leo kuna watu unamuuliza kwani huji ibadani? Anasema maisha magumu. Hajui kwamba anavyozidi kukaza ndio Mungu anamuokoa na maisha nini? Magumu.
Magumu.
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nami nitamuokoa.
Muokoa.
Kumbe kuna muda huku mambo hayawi mazuri, pamoja na kwamba tumefanya nini? Tumeokoka. Sasa kinachotakiwa wewe unakaza kumpenda Bwana hata kama mambo sio mazuri.
Amen.
Unakomaa kwamba Yesu mimi nakupenda. Nimelala njaa lakini my love wangu Yesu, I love you so much Baba.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Akisikia hivyo, hata kama alikuwa hataki kukupa chakula, kwanza anaanza kuchungulia, huyu nani anayenipenda? Huyu nani? Anaona ha. Mbingu zikikuchungulia utaenjoy sana. Mnisikia? Anaangalia, anasema kwa moyo huu, kwa moyo huu ngoja nimuokoe. Wewe unaumwa tu, umeshazunguka kwa manabii 100. Aba Mungu, baba mimi unioni, nilienda kwa nabii fulani wakakupaka mafuta. Nienda kwa nabii fulani ukala sabuni. Nienda kwa nabii fulani wakakupiga jiki. Nienda kwa nabii fulani akalala na wewe. Ndio wokovu wao. Hebu nipungieni mkono. Nipungieni mkono. Sema nakataa kuwa tahira. Sema nakataa kuwa tahira. Nikaze kumpenda Bwana. Kataa kuwa tahira wa kiroho.
Amen.
Mimi nimekuambia kama Mungu angekuwa na hospitali ya Mirembe duniani, watu wa kwanza kukamata waende Mirembe warokole. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Yaani tuna uganga wa kienyeji tumewazidi waganga. Mie tukisema tukawakwague, kuna watu utakuta wana viudongo vya upako, wana vimafuta vya upako. Mupo humu. Mupo, niangalieni usoni. Yesu anawajua. Kuna watu hapa alisikia siku na jani, ukilishika utakuwa unauza, anachukua jani anaenda kuliweka dukani. Waganga wa kienyeji. Kuna watu hapa oh. Unajua, hebu ngoja niwaulize kwanza. Eti wa mama, nani aliwaambia mkiweka kile kiuzi kwikwi inaondoka? Kina mahusiano gani? Kama sio ndiye mnatafuta kurudi kwenye ushirikina wa baba yenu tu Ibilisi. Yaani uzi una mahusiano gani na kwikwi? Wewe hebu niambie tu, hebu niambie. Niambie. Mnanielewa ninachokiongea?
Amen.
Baadaye ukishatoka kwenye uzi, sawa? Kuna siku utaanza kusema anaota ndoto mbaya, ngoja nimvalishe ilizi. Kumbe ulianzia uzi. Kuna vitu havina logic. Vinahitaji ufahamu wewe kama umeokoka. Kwani wewe ukiwa na kwikwi unafanyaje?
Kunywa maji.
Mpe maji. Si maisha. Dawa ni maji. Mungu alishasema dawa ni nini? Maji. Maji ni afya. Mpe maji, mnyonyeshe. Unaanza kuweka kauzi, mtoto ana kwikwi. Mimi nakuta mtoto aliokoka ana kauzi. Nikaikuta hiyo moja ikanichekesha sana. Nikaenda mahali nikakuta, yani mfano mtu akimaliza kumuogesha mtoto Ili vitu vibaya visimjie na mtoto awe na afya, anamnywesha kidogo maji aliyomwogesha. Huyu mama ni mzima huyu? Eh? Yaani unajua, mimi nawaambia Mungu akiangalia mbinguni, pengine kuna wakati najiuliza, au wakitaka kufungua channel ya vichekesho au ndo wanafungua huku kwetu. Tuna mambo mengi, tuna vikorokoro vingi, lakini shida yote hiyo ni kwa sababu hatumjui Mungu. Hatujakaza kumpenda Mungu. Mungu sio mwema kwa sababu amekutendea. Mungu hata akinitendea mimi afu umebaki ulivyo ni mwema tu. Unanielewa? Mungu ni mwema nyakati zote. Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ya
Haijasema mazuri tu au mabaya, kwa kila jambo. Tunamwambia Mungu asante. We Mungu ni mwema. Najua unanipenda. Najua Bwana utanivusha hapa. Ninajua utanisaidia. Huyo ni mtu ana haki, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda nami nitamuokoa na kumweka palipo juu. Maana yake ukikaza kumpenda anakuokoa. Akisha kuokoa anakuweka wapi? Juu. Maana yake unainuliwa na kutukuza.
juu. Amen.
Wengi hatuna kiwango cha kustahimili kwenye majaribu. Yanapokuja mabaya, uwezo wa kuvumilia ni mdogo. Ndio maana hatuinuki. Unajaribu, vumilia mpaka uhakikishe kwamba Bwana ametenda, mpaka uhakikishe Bwana amefanya. Sema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza.
Atani nami nitamwitikia, takuwa pamoja naye, nitamuokoa na kumtukuza
Atakuokoa na kufanya nini?
na kunitukuza na kunitukuza
Atakuokoa na kufanya nini? Sema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha uokovu wangu.
kwa siku nyingi. Nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Maanake unapokaza kumpenda, unapodumu ndani ya uokovu, Mungu anakuinua, anakushibisha.
Amen.
Uokovu wake, hata kama zinakuja hatari, Mungu anakukinga. Kwa nini?
Amen.
Kwa kuwa umekaza kufanya nini? Kumpenda.
Kumpenda.
Maanake Mungu anakuonyesha. Kanisa la leo haliinuki kwa sababu halimpendi Mungu. Ukisema unampenda Mungu na umebaki na tabia za duniani, bado hujampenda Mungu. Anayempenda Mungu ana tabia za mbinguni. Anayempenda Mungu ana tabia iliyo njema. Anayempenda Mungu ana tabia zinazofanana na Kristo. Huko ndo kumpenda Mungu kanisa.
Amen.
Kumpenda Mungu sio kumwambia Mungu nakupenda. Ninyi wanaume, subiri. Israeli, ulipokuwa unamfuata huyo mke wako, ulikuwa umpelekea hivi zawadi? Wewe ulimwambia tu twende nyumbani? Si ulikuwa unamwambia maneno mazuri? Eh? Mnanielewa vizuri? Kuna matendo uliyaonyesha kwamba unampenda, ndio maana alikubali kuja. Unafikiri siku ya kwanza ulivyomuona ukamwambia, we dada, yani ninavyokuangalia, yani ulivyokaa, samahani simaanishi hivyo lakini ulivyokaa kaa kama kichuguu, afu baadaye unaambia njoo uwe mke wangu. Ungekubali wewe mama Israeli? Lazima alikuonesha smile Israeli. Ah, wewe dada ni mzuri, umetokea wapi? Na wewe ukavimba kichwa. Mimi ni ukaenda. Unanielewa? Sasa kumpenda Mungu sio maneno matupu. Unakubali maagizo, unakubali kubadilika tabia, unakubali kubadilika mwenendo. Huko ndo kumpenda Mungu.
Amen.
Sio unasema Mungu, Yesu, mimi nakupenda baba. Yesu, mimi nakupenda. Ukifika nyumbani kwako sasa, umekuta jirani labda ameangusha kwa bahati mbaya labda kanga yako. Hapo pale imekaa kanga yake. Unashika kiuno. Leo utaijua mizimu yote ya kwetu. Anampenda Mungu huyo. Anampenda Mungu, anataka mtu aijue mizimu, sio Yesu wako. Manake tabia inabadilika, ukili unabadilika. Lazima tukaze kumpenda Mungu. Mbinguni tutaenda na duniani tutaishi vizuri. Anasema hivi, duniani mara 100 na kisha uzima wa nini? Kwa nini anaanza kutaja duniani? Hapa ndo tunaishi, mbinguni baadaye. Sasa watu wanafikiri utakatifu unawasaidia kwenda mbinguni tu. Utakatifu unakusaidia mpaka maisha yako ya kubarikiwa. Kuinuka kwako kumejificha kwenye usafi, kumejificha kwenye utakatifu.